So kwanza kabisa tukamuuliza ilikuwaje mpaka kuanza kufanya kazi na Zuchu kama stylist wake.
Hivyo.
First of all, mimi nilifanya kazi na Gigi kwenye Wasafi Tour, ilikuwa ni ya Mbeya. Kwa baada ya Zuchu kupenda ndo cheki Gigi, baada ya kumcheki Gigi, Gigi ndo akamlifaa kwangu, ndo hapo tulianza kufanya kazi.
Na okay, na Zuchu katika kufanya naye kazi, umegundua ni mtu wa aina gani?
Ni mtu mmoja ambaye yuko very strict, yani akisema anataka hiki ni kweli anataka hiki. Zuchu ni mtu mmoja ambaye akitaka kitu akitaka, na ni mtu ambaye anajua nini anakitaka na kwa nini anakitaka hicho kitu, ambaye yuko very straight kwenye vitu vyake.
Na okay, na nataka kusikia kutoka kwako ni vazi lipi lilikupa wakati mgumu sana kuweza kumdesignia Zuchu?
Kwenye ugumu ni katika nahisi ni Zanzibar, kwa sababu haikuwa ni ugumu kudesign vazi, lakini ilikuwa ni ngumu kupata vazi husika, kwa sababu tulikuwa kila nguo tukijadili, tunasema wale watu wa Zanzibar watalipokeaje, yeye ataperform vipi. Kwao mpaka ilibaki siku moja show kufanyika, tulikuwa bado hatujatengeneza vazi. Kwao tulitengeneza vazi yani leo, kesho ana vazi lake lilikuwa limekamilika. Kwa hiyo show ya Zuchu Homecoming ilinipa ugumu kidogo.
Okay. Okay, so ilikuwa ni katika kuwaza kwamba yani wale Wazanzibari atavaa vazi lipi ambalo wao wataliona labda liko vizuri kulingana labda na the way ambavyo utamaduni wao na maadili yao jinsi yalivyo.
Maadili. Yeah.
Lakini pia nikataka kujua ilishawahi kutokea ukampelekea nguo na akagoma kabisa kuivaa ikakulazimu kwenda kumbadilishia. Ilikuwaje hiyo experience?
Yeah, hiyo imewahi kunitokea na inanitokeaga, ila ndio hivyo, I told you mara kwanza kwamba Zuchu ni yule mtu ambaye anajua nini anakitaka na kwa nini anakitaka hicho kitu. Kwa mfano kama akakitaka kitu chake alafu wewe ukabadilisha au ukatoa kile kitu ambacho sio vile anavyotaka yeye, hiyo ni huwaga ni anasemaga tu straight kwamba hichi sijapenda na sikitaki. Kwa mimi hapa kama stylist, kama mtu wake wa mavazi, kwa hiyo inabidi niumize kichwa, nihangaike. Most of time utashangaa kesho anasafiri, nguo yake imekataliwa leo. Kwa hiyo unabidi uhangaike umpatie kile anakipenda. Kama sio kile kile, either unatakiwa utafute kitu ambacho ni option kwamba kitaendana na kile anachokitaka ili kifanye kazi ambayo ile aliyokuwa anaitaka yeye. Ninachokumbuka ilikuwa ni vazi la Mombasa, kama sikosei, ni show ya Mombasa. Hiyo ndio ilikuwa vazi la kwanza. Vazi la pili ni ile alikuwa anaenda Afrima, pia ni vazi ambalo pia tulitengeneza, ile ni material alitusarisha. Baada ya kutumia material ambayo anataka, material ambayo anataka alikuwa hayapo. Kwa mimi nikafanya alternative bila kumshirikisha. Hata yeye akagoma kabisa, alikataa. Nilijieleza lugha zote lakini alikataa bado. Kwa nilirudi nikatumia, nikatafuta alternative nikafanya, akapenda.
Okay. Okay, so anakwambia ni mtu ambaye akitaka kitu chake lazima akipate kile ambacho anakitaka. So ukija na option yako nyingine tofauti mtakorofishiana
Anakukataa.
Kuna hii kama inaendana rangi.
na kukata. Yani utarudi tu kwenda kubadilisha kile ambacho yeye amekuwa anakitaka, kwa sababu yeye pia anapokuwa anahitaji kitu anakuwa na perception yake ambayo tayari yuko nayo.
Tak.
So ukienda kumbadilishia juu kwa juu bila kumtaarifu, ndo hapo unapata hasara na kwenda kugharamia kitu kingine ambacho hakikuwa planned. Si unanielewa? So ugumu gani huwa unaupata katika kufanya naye kazi?
Bado tupo.
Kwa mimi hapa kwenye kazi yote ile kama ndo changamoto ya kufanya hiyo kazi, maana hamna kazi ambayo haina ugumu. Kwa mimi siwezi nikasema kwa changamoto hizo ambazo nazipata ni ugumu kwangu, hapana. Kwa mimi sio ugumu, kwa mimi ni moja ya kitu ambacho kinanifanya nikaendelea au nikanifanya nikamjua zaidi Zuchu anataka nini na kinini nisifanye, kinini nifanye. Kwa mimi kwangu hamna ugumu kwenye kazi yangu.
Unajua sometimes tunapokuwa tunafanya kazi na watu, kuna muda mtu anakuwa na mood yake ile ya kawaida, kuna muda mood inakuwa off, kwa hiyo inabidi mtu akae sawa ili kuweza kufanya naye kazi na vitu kama hivyo. Nataka kujua kwa upande wa Zuchu, akiwa hayupo katika mood yake ya kawaida na unatakiwa kumvesha vazi lake ili aweze akafanye show au aweze kushoot, huwa inakuwaje?
Kitu ninachokipenda zaidi, kwa mfano kama Zuchu ikija kwa swala la kazi, hata kama hayupo kwenye ile mudi yake, huwa anatafuta namna aifanye hiyo kazi. Kwa hiyo akijua ni umuhimu wa kazi ambao anatakiwa aifanye, huwa mudi yake haina chochote juu ya kazi yake. Ya kwa hiyo huwaga ndo nachokishukuru. Kama anajua hili ni swala la kazi, masuala ya mudi zake anapeleka pembeni, anafanya kazi. Labda kama ikitokea tunafanya consultation au tunatafuta nguo, asipokuwa kwenye mudi hawezi akapata nguo ambayo anaitaka.
Okay.
Kwa at times unamwacha mudi yake ikae vizuri ili mfanye kazi.
Wanasemaga kila siku hata vikombe kabatini vinagongana.
Vipi kwa sisi binadamu katika kufanya naye kazi, ilishawahi kutokea katika namna moja ama nyingine mkazinguana kwa mara ya kwanza? Nataka kujua hiyo experience ilikuwaje, na ukiwa ni mtu ambaye umeanza kufanya naye kazi.
Ni nguo hajaipenda au nimechelewesha kupeleka nguo au nimefanya vitu tofauti na alivyonielekeza, hapo lazima anakuwa mkali kwa sababu ni mtu ambaye yuko very straight kwa kitu anachokitaka. Ndio.
Okay, so that's it kwenye Cha Kijani. Huyu alikuwa ni stylist wa kwake na Zuchu, anaitwa Raquel. Tumepiga naye mastori kibao na ameweza kutuchana experience yake katika kufanya kazi na Zuchu na vitu kama hivyo.
Hiyo hiyo.
So at least kama umekuwa ni mtu ambaye umekuwa unawish unatamani kufanya kazi na Zuchu, at least utakuwa umeweza kujua vitu viwili vitatu ni jinsi gani unaweza ukawa unaenda naye katika kufanya naye kazi na vitu kama hivyo.
Ambapo unajipanga.
So I'm done for today kwenye Cha Kijani.